Kijiji cha Muono sehemu ya 50. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini na msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mixi. Sehemu ya 49 tulisha pale ambapo mara baada ya Bimshamo kufanya maombi ili Ziduna aweze kuja, Ziduna alikuwa tayari katika kaburi lile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 50. Kufumbua kule macho yake kuliweza kuleta sauti katika akili ya Bimshamu aliyekuwa akiendeleza ibada ya kumuita mjukuu wake huyo ndani ya lile kaburi. Kadri kule nje Ziduna alivyokuwa anazidi kupepesa macho yake, ndivyo sauti za mlio wa mpepeso huo ulivyokuwa ukifikiwa na Bimshamu. Alikuwa ameshajua kwamba mjukuu wake amefika. Ghafla mle ndani kukaanza kupatikana mwanga. Bimshamu akayafumbua macho yake mara baada ya kuhisi ile harufu inapungua puani mwake. Alishtuka sana mara baada ya kukutana na jitu la ajabu lilikuwa limesimama mbele ya mkulu wake. Alistaajabu sana Bimshamu. Alishangaa sana Bimshamu, uoga na hofu vikawa sehemu ya kuliona jitu lile. Ondoka haraka kabla sijakuangamiza hapa hapa na ukasahaulika. Mkulu alizungumza kwa nguvu kumtisha lile jitu aliyesimama eneo la mbele yake. Jitu likaachia kicheko. Lilikuwa ni cheko ambalo lilifika kwa Ziduna aliyekuwa amesimama nje ya kaburi lile asijue wapi pa kwenda, na ilikuwa ni mara baada ya sauti zilizokuwa zikimwamrisha kukata ghafla. Lilikuwa linacheka tu lile jitu. Umesahau kwamba mimi tayari ni mfu. Nimefuata mwili wangu hapa. Jitu likazungumza kwa sauti ya kitetemeshi mara baada ya kumaliza kicheko chake kile. Sauti ile pia iliweza kufika nje na kusikiwa na Zinduna. Zinduna yeye akafumba macho yake kwa ajili ya sala za kuweza kufahamu kuna nini kilichotokea. Alikuwa amefumba macho tu. Katika kijiji cha Muono, mkuu wa himaya ya wachawi iliyoasisiwa na Mzee Koboko bado alikuwa anatawala hali ya hewa katika kijiji kile ili kuwatisha wanakijiji wasiendelee na kile ambacho alikuwa anakifanya. Bado alikuwa anatisha tu. Lakini pamoja na vile vitisho vyote ikiwemo kutupa radi sambamba na kuleta giza, haikuweza kuwazuia kabisa wale wanakijiji waliochoshwa na uchawi wa kijiji kile. Walikuwa wanaendelea kuomba tu. Walikuwa wanaendelea na maombi. Washirika bali itakiwa wanatazama wafuasi wake. Ndiyo mshirika, wote wakaitikia. Naomba ruhusa ya Mzee Salangi ili afate ruhusa kwa baba yake Mzee Koboko tuangamize kabisa kijiji cha Muono. Maliza tu baba, maliza, hakuna cha kungojea. Maana tusipowawai hawa tutakwisha sisi. Mkuu yule akapokea mawazo yale ya washirika wake, hivyo akaanza sala ya kuwaomba mizimu hiyo ya waasisi wa himaya hiyo ya kichawi. Wachawi walikuwa na imani kwamba mchawi yoyote hawezi kufa, na hata kama atakufa basi itakuwa ni kufa kwa mwili tu, lakini roho yake bado itaendelea kuishi ikisaidia wachawi wenzake. Walikuwa wanaamini vile. Walikuwa wanaamini vile wachawi. Kwa hivyo kupitia imani hiyo iliwapa nguvu ya kufanya kile ambacho walikuwa wamedhamiria. Ilikuwa ni kuwaomba wachawi wa kuuawa waliofariki muda mrefu uliopita. Lakini ghafla kipindi mkuu yule akiendelea na zile sala, eneo hilo lililokuwa na giza lililosababishwa na nguvu za giza likaanza kupata mwanga taratibu taratibu, na hatimaye ule mwanga ukalitoa kabisa ile giza, kukawa kweupe. Ghafla giza likaanza kutoweka. Akayafumbua macho yake kwa mshangao akiwa anakatisha ile sala. Hata washirika wenzake pia wakastaajabu sana, nao wakafumbua macho yao waliokuwa wameyafunga kupokea zile sala za kiongozi wao. Mara minong'ono ya watu ambao ilikuwa ni zaidi ya wawili ikaanza kusikika. Walipotazama vizuri, walikutana na kundi la wanakijiji waliosimama mbele yao wakiwatazama, huku baadhi wakiwa wameshikilia vitabu vya dini mikononi mwao na wengine walikuwa wameshikilia rozari. Ghafla wale wachawi walikuwa mbele ya kundi zito la wanakijiji waliokuwa wameshikilia Biblia, rozari, walikuwa wamesimama tu mbele yao. Yesu wangu, subhanallah. Kundi hilo la wanakijiji wakazungumza kulingana na dini husika, wakishangaa kuona watu wale wakiwa watupu kabisa kama walipozaliwa.
Walikuwa na shangaa tu. Walikuwa na shangaa tu kuwaona wale wachawi wakiwa mbele yao. Babu, Mama Maria, wewe ndio katibu wa jumuiya yetu kanisani wewe. Yani hadi wewe si wewe unaadhini msikiti wewe. Hayo yalikuwa ni maneno ya wanakijiji wale. Ilikuwa ni mara baada ya wengi wao kuwafahamu watu wale waliokuwa watupu kabisa mbele yao. Walikuwa wanafahamu. Basi kila mmoja akazungumza lake kulingana na jinsi alivyokuwa na mfahamu mmoja ama idadi yoyote ya watu wale waliokuwa watupu. Mazungumzo yale yakazua fujo na kuleta kelele. Yalikuwa yameleta kelele kwa sababu kila mtu alikuwa anastaajabu kuona mtu anayemfahamu kwenye kundi la wachawi. Alikuwa anastaajabu. Kila mmoja alikuwa anastaajabu kumuona mtu wake kwenye ile kundi. Waumini, naomba tusikilizane. Tunaomba utulivu. Wale watu waliojitoa kuwa viongozi wa dini zote walizungumza kuwatuliza wafuasi wao. Wakaanza kunyamaza kidogo kidogo, hatimaye ukimya ukatawala. Kimya kilitawala. Mkuu wa wachawi alibaki kwenye taharuki huku akiwa anajiuliza maswali lukuki. Ni vipi wamefikaje kwenye mikono ya wanakijiji ili hali walikuwa mbali katika eneo lao maalum? Hata ile eneo walilokuwepo pia awali halikuwa lenyewe. Safari hii walikuwa kule uwanjani kwenye maombi yalipokuwa yakiendelea. Wachawi wote wakabaki wameinamisha vichwa vyao chini, wasijue chochote cha kufanya. Walikuwa wameinamisha tu vichwa vyao. Walikuwa hawajui kabisa kitu gani cha kufanya. Na hata mkuu wao alipojaribu kutumia nguvu zake kuwasambaratisha wanakijiji wale wenye hasira kali, hakuweza hata kufanikiwa. Ina maana mwisho wangu ndio umefika au? Hapana, mimi sitaki kabisa kuamini hili. Salange, ndio kweli unaniacha hivi? Mbona nimeiongoza hii himaya ulioniachia kwa uadilifu mkubwa? Ina maana haya ndiyo malipo yote yale niliyokutumikia. Tafadhali Salange, naomba usiniache Salange wangu. Naomba usiniache mkuu wangu. Naomba usiniache mlezi wangu na mfalme hai wa himaya hii. Usiniache. Mkuu alikuwa anaendeleza tu zile sala kujitoa katika kundi lile la watu. Alikuwa anaendelea tu kusali. Sheikh Zoga, yule kiongozi wa kiimani wa dini ya Islamu, akaita jina hilo kwa akiwa anamtazama mkuu yule wa wachawi aliyeinamisha uso wake chini, mikono aliyokuwa akaizibisha kwenye tupu yake ya mbele. Hivyo ndivyo kila mchawi wa pale alivyokuwa amekaa. Alikuwa na staajabu tu kuona kwamba hata shehe wao wa msikiti Kizonga alikuwepo. Bali alikuwa na staajabu. Mkuu yeye hakuweza kuzungumza jambo lolote zaidi ya kuendeleza na sala zake kimya kimya. Bali alikuwa anaendelea kusali tu. Hivi ni kweli au unaota? Si ndio wewe ulikuwa unabisha sana msikitini kwamba hakuna uchawi wewe tulipokaa shule? Mkuu hakuweza kujibu chochote. Ya kuweza kujibu jambo lolote. Baba, unawachelewesha. Unawachelewesha baba. Kubembelezana kwa nini tena wakati hao ni wa kuchinja tu? Ndio. Wanaturudisha nyuma sana hao. Kijiji hakiendelei kabisa kwa sababu yao. Washenzi kabisa hao. Wanakijiji walizungumza kwa hasira wakitamani viongozi wao wa kiimani wawaruhusu wafanye maamuzi ya kuangamiza. Walikuwa wanazungumza vile kwa hasira. Walikuwa wana hasira sana wanakijiji. Tulieni ndugu zangu, tulieni. Sisi wote lengo letu ni moja tu, kupinga uchawi. Lakini hauwezi kupinga uchawi kwa kuangamiza hawa peke yake. Je, ni vipi ikiwa kuna hazina walizoziacha ambazo zinaweza kuleta maafa baadaye? Hamjalifikiria hilo? Haya, ni vipi kuhusu ndugu zetu waliopotea? Tukiwaua hawa tutawapata kweli hao ndugu zetu? Haya ndiyo muhimu ya kufikiria kabla ya maamuzi ambayo nyinyi mnataka. La, kama mnataka mambo haya yasiishe leo, basi mimi niwaachie mwao wetu. Lakini kumbukeni kwamba balaa litakalokuja ni zaidi ya hili la sasa. Cha muhimu ni kuliangalia shina, alizungumza kiongozi wa kiimani. Kidogo kauli ile ikaanza kupunguza jazba kwa wanakijiji, wakaanza kusubiri. Mara baada ya kuhojiwa kwa kina kuhusu mambo yao na ni wapi walipo watu waliowapoteza na kutosema chochote kama ilivyo kiapo chao, na ilikuwa ni mara baada ya kupewa vipigo vya visomo na maombi, walisema kila kitu na walikuwa tayari kuteketeza uchawi wao sambamba na kuwarejesha waliowatoa kwa njia ya giza. Waliamua kusema tu. Wachawi huwa ni wagumu sana kusema waliowatuma au ni wapi wametokea, kwa sababu kusema ukweli ni kuharibu taratibu za viapo vya uchawi ambavyo huvila mara baada ya kuanza kuingia kundini. Huwa inakuwa vile.
Kila mchawi alifanikisha kuwapeleka wanakijiji hao kule anapohifadhi uchawi wake. Mwishowe wote wakakabidhi uchawi huo ambao ulipigwa moto wa maombi na visomo, hatimaye ukateketea kabisa, na hata wale waliowapoteza wakafanikiwa kuwarudisha, lakini wengine hawakuwa tena katika hali ya ubinadamu. Japo walirudi, lakini hawakuwa na akili ile ya kawaida.